Wema.
Wema, namshukuru Allah.
Saumu inapanda shehe wangu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua, lakini dhamira na nia tunapokuwa asubuhi usiku baada ya kufutari na nuia na waitu somo hadi na dai imani iko hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua.
Pole kwa safari, hongera kwa kuja kuisupport timu yako kwenye visiwa vya Marasha, Karafuu, Zanzibar.
Asante, nishukuru sana katika kile ambacho ulichonipa pole, lakini mimi nafikiri kwamba sistahili kupewa pole na sistahili kupewa hongera, kwa sababu kutoka bara mpaka kisiwani si safari ndogo, ni safari ndefu. Hii yote ni mapenzi tu ya timu yetu na kuja kuisupport timu yetu. Siku zote wanasema kwamba mashabiki wa Simba hatuna mapenzi na Simba, bali tuna mahaba na Simba. Kuna ule msemo ambao unasema kwamba ilipo tupo nasi tupo. Leo tuko Zanzibar katika makarasha marasha makarafuu chini ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumefika Zanzibar amani. Kuna msemo wa Zanzibar anasema Zanzibar kwema atakaye naje. Wana Simba tumekuja Zanzibar.
Tuanze hapa Mikoi Kisugu, leo mna mchezo muhimu sana kwa wekundu wa Msimbazi, mchezo mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Mnaenda kuvaa Young Africans ambao wako bora sana mpaka sasa hivi wanaongoza ligi wakiwa na alama 28, huku Simba Sport Club mmeachwa alama 5 na Young Africans.
Kwanza nikwambie ligi ni marathon. Mwandishi, kama utafuata historia, kabla Dar es Salaam Young Africans, JKT Tanzania ndio walikuwa wanaongoza ligi. Kwa hiyo kuna mwingine anapanda, kuna mwingine anafanyaje? Atashuka. Mithali Dar es Salaam Yanga leo anaongoza ligi ya nani ya NBC. Mimi naamini muda sio mrefu atashuka. Sisi kama Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuja kufanya vizuri, kuja kupambana ili kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu. Lengo letu si kuifunga Yanga tu. Lengo letu ni kuchukua alama tatu na kusogea wapi? Kileleni. Inshallah, bini iznillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tapata matokeo mazuri dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Sheikh Mikoi Kisugu, pengine leo mwingi una ubaridi kutokana na ubora wa Young Africans kwenye ligi kuu, manake yeye yenyewe ndio klabu ambayo inaongoza kwa ufungaji wa mabao.
Ubora unaozungumzia wa historia, kama ubora wa historia sawa, na ukitaka kwenye ubora la nani halisi kwamba sisi ni mabora, ni bora kuliko wao, lakini waandishi hamtaki kuzungumza hicho kipande kwa sababu siku zote kuna nyumbani na kuna nje ya nyumba. Ubora haupatikani kwenye chumba, ubora unapatikana nje ya nini? Nje ya nyumba.
Nje ya nyumba.
Kwa hiyo unapozungumzia ubora, nendeni mkakae katika bara la Afrika. Sisi ni bora kuliko wao.
Tunasemea ndani ya ligi kuu.
Sisi ni bora kuliko wao.
Kwa sasa hivi Sheikh Mikoi,
Ligi kwa sasa ni marathon. Ndio kwanza nazungumza mimi na wewe mchezo wa 9 au wa 10. Tunapambana. Bado hajajulikana bingwa nani. Yanga anaupambania nasi tunaupambania. Lakini mimi niseme tu kwa namna ambavyo mwaka huu tulivyojipanga tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC.
Kwa mwaka huu mlivyojipanga?
Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC.
Sheikh Mikoi, na nukuu kauli ya afisa habari wenu Ahmed Ali alisema kuwa mbuzi kafia kwa muuza supu.
Yes, ni kweli. Ni maneno ya kiume, ni maneno yenye busara, lakini ni maneno ambayo yana maana kubwa sana. Unajua uwanja wa Amani Complex ukiuangalia, sisi tuna bahati nao. Ukiachilia sisi ni nyumbani, lakini sisi tuna bahati nao. Uwanja huu miezi michache uliopita ndio umetupeleka kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Stellenbosch kafia hapa
Kumbuka Sheikh Mikoi.
na Dar es Salaam Young Africans anakuja kufia hapa leo.
Hapa hapa Guantanamo Bay.
Hapa hapa anakuja kufia. Alafu tunawauliza, mlisema hii Guantanamo tumewapiga. Kama tunaweza kuwapiga Guantanamo, wapi mnaweza mkanusurika?
Wachague wenyewe. Sheikh Mikoi, ulisikia kauli ya rais wa shirikisho la soka, alisema mwamuzi atakaoharibu mchezo huu watamchukulia hatua kali sana. Ile inatoa taswira gani kuelekea mchezo huu?
Wamechoka shirikisho na vitendo ambavyo vinavyofanywa na waamuzi. Na ndio maana rais wa TFF amefika mahala kuzungumza kauli ambazo kuna baadhi ya watu wanasema sio kauli za kimpira. Lakini Waswahili wanasema kuna muda bubu wanasema kwa uchungu wa nini? Kwa mwanawe. Mimi naamini kwamba yeye ndio mwenye dhamana ya kusimamia mpira kwenye nchi. Midhali amefikia hatua ya kuzungumza kile ambacho alichozungumza, basi tunaamini kwamba kile kitu kinafanyaje? Kinafanyika. Mimi naamini imefika wakati sasa waamuzi wetu kuweza kubadilika na kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
50 kwa 50 leo Pacome Zouzoua anaweza akakosekana. Pengine hii ni ahueni kwa Simba Sport Club.
Hatuji kumwangalia Pacome, tunakuja kuangalia Dar es Salaam Young Africans.
Hamji kumwangalia?
Na Pacome tunakuja kuangalia Dar es Salaam Young Africans. Tunaamini Dar es Salaam Young Africans na wachezaji 11 watakaingia. Kwa hiyo sisi hatuendi kuangalia mchezaji mmoja mmoja. Sisi tunakwenda kuzuia Dar es Salaam Young Africans na kwenda kuwafunga. Maana yake nini? Tunapoamini kwamba kwenda kuangalia mchezaji mmoja, wale wengine hawachezi.
Yeye ndio mwiba tishio.
Kwako sisi tunakwenda kuangalia Dar es Salaam Yanga nzima, Yanga yote, kuna namna ambavyo vipi tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya hao Yanga.
Unaonaje mwitikio wa mashabiki kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans hapa ni Amani Zanzibar, Sheikh Mikoi?
Binafsi niwapongeze, lakini kwanza lazima niwapongeze mashabiki wa Simba kwa sababu kwamba jezi za Jayrutty naona kwamba ndio jezi ambazo zinazotamba sana hapa kisiwani Zanzibar. Toka nimetoka kule bandarini Mpaka nafika hapa 100% jezi za Simba ndio zimevaliwa sana kuliko jezi za timu nyingine yote. Kwa hiyo kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba kwa kuonyesha mahaba makubwa na timu yao, lakini pili kwa kununua jezi za Jerut, kujitoa kuja kuisupport timu yao, na inshallah niwaambie leo tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya mtani, kwa maana Dar es Salaam Young Africans.
Leo mnazitaka pointi 3 Shemikoi.
Tunazichukua sana biniiznillah, biniiznillah. Kwa idhini ya Allah tunachukua point 3.
Leo Shemikoi mkikosa pointi 3 ni dhahiri shahiri kutoka kuna ukakasi.
Hakuna Simba hakuna anaishi kwenye hiki.
ikitokea mkakosa Shemikoi.
Hakuna mwana Simba anaishi kwenye hiki.
Kuna matukio matatu, kuna kushinda.
Wana Simba wote tumekuja na tukio moja, tunaamini matukio matatu baada ya mpira kusha. Lakini kabla mpira kusha tunaamini tukio hilo.
Moja.
Simba amekuja kuchukua point 3 dhidi ya mtani.
Simba
tumekuja kuchukua point 3 dhidi ya mtani wetu Dar es Salaam Young Africans.
Mnajiamini sana Simba.
Yes, tuna kikosi bora. Tuna mwalimu bora. Tuna management bora. Tuna mashabiki ambao tuko bora, kwa nini tusijiamini?
Chagiza kidogo kwa Loemba, wanamuimba sana mpaka upande wa pili Shemikoi.
Na wataendelea kumuimba. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini?
Mawingu.
Haya ndio kwanza mawingu, ukweli watakuja kuona, wawe na subira, watakuja kumuona tu.
Watamuona leo uwanjani hapa.
Yes. Namuona pale Liemba, unamuona basi Elibasi Age, unakwenda kumuona Aura, unakwenda kukiona kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekitengeneza macho kwenye miguu yake, Clatous Chota Chama.
Shemikoi wewe, usinene ukamala dabi.
Nashukuru sana waandishi wa habari.
Asante.